Habari yako mtazamaji wangu wa Siasa ya Ulimwengu. Leo nataka twende kidogo Mashariki ya Kati kujadili kuhusiana na pendekezo lililotolewa na Rais Biden tarehe 31 mwezi wa 5 kuhusiana na makubaliano ya amani baina ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Mapendekezo ambayo Rais Biden alitangazia ulimwengu akasema kwamba mapendekezo hayo yametolewa na nchi ya Israel, pamoja na kwamba baada ya kupita takriban siku mbili, waziri mkuu wa Israel alijaribu kujiweka pembeni ya makubaliano hayo au pendekezo hilo ambalo lilitangazwa na Rais Biden, pamoja na kwamba serikali ya Rais Biden imekuwa ikisisitiza kwamba mapendekezo hayo asili yake yametokea Israel. Actually ni mapendekezo ambayo Benjamin Netanyahu inaonekana kwamba aliyatoa pasi na kuwashirikisha mawaziri wake. Aliyatoa na akacoordinate na Qatar na yakafika Marekani na Marekani wakaona yako positive. Ni mapendekezo ambayo yana sehemu kama tatu ili kuweza kufikia katika pointi ya mwisho ya utulivu pale baina ya Israel na upande wa Gaza. Upande wa kwanza yamegusia katika swala la withdrawing, kutoka kwa jeshi, lakini si kutoka kabisa, bali kutoka katika maeneo ambayo yako dense populated, yenye watu wengi. Alafu baada ya hatua hiyo, kuna hatua sasa ya kuja kufanya ceasefire, kukubaliana kuhusiana na makubaliano ya amani ambayo vile vile inajumuisha na kubadilishana makubaliano ya kubadilishana pia wale hostages, wale watu walioshikwa wa Israel pamoja na wale waliokamatwa kutoka upande wa Palestina ambao wanafika takriban 10,500 ambao wako upande wa Israel. Lakini hatua ya tatu ni hatua ya kurebuild, kuja kuijenga Gaza baada ya kuwa sasa imeharibiwa. Kwa hiyo tuna mambo mawili ambayo nataka tuyaangazie kwa siku ya leo. Jambo la kwanza nataka tuangazie ni katika kwa nini iwe kipindi hiki? Kwa nini Biden atoe proposal hiyo na asisitize proposal hiyo iwe kipindi hiki? Na kwa sababu proposal hiyo baada ya siku ya Ijumaa Rais Biden kuizungumza, siku ya Jumatatu vile vile iliwasilishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani ikiwaomba members wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waipigie kura kuiunga mkono proposal hii, pamoja na kwamba Israeli bado wana hesitate katika hilo. Kwa nini kipindi hichi? Kipindi hichi imekuwa ni kipindi muhimu sana kutolewa proposal hiyo na kusisitizwa na Rais Biden kwa sababu mwanzoni mwa mwezi Julai, wiki ya kwanza mwezi Julai, inategemewa Rais Biden atatangaza rasmi kwamba yeye ndiyo mgombea katika upande wa Democratic. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema zaidi utulivu ukapatikana Middle East kabla yeye haja kutangaza intention yake ama nia yake, na kwa sababu kumbukumbu za kisiasa huwa hazidumu kwa muda mrefu, kipindi hata cha mwezi mmoja kinawezekana pia kikabadilisha upepo uliopo. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona kwamba kwa nini imekuwa kipindi hiki ni kwa sababu pande zote mbili, wale wenye kuiunga mkono Israel na wenye kuiunga mkono Hamas, kwa muda mrefu walikuwa wanafanya kitu kimoja kinaitwa escalation management. Escalation management maana yake ni kuzuia mgogoro usitoke nje ya mipaka ile iliyokusudiwa. Ndio maana utagundua kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana mpaka mwezi huu wa 6 ambao tumeingia, Waziri Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, amefanya visiting, amehudhuria maeneo ya nchi za Middle East takriban mara 7, ambayo ina maana ni mara nyingi sana kwa Waziri Biden kuhudhuria katika eneo moja. Hii ikiindicate kwamba alikuwa akijaribu kupeleka ushawishi mara kwa mara kujaribu kuzuia kwamba nchi zingine zisije kajiingiza moja kwa moja katika mgogoro, maana yake mgogoro utakuja kuwa mkubwa zaidi. Lakini hata kwa wale wanaounga mkono Hamas, kwanza ukianzia kwa Iran na yale makundi makundi kama kina Hizbullah, kina Houthi na mfano wake, walikuwa wakitumia tekniki hiyo, na ndio maana muda mrefu walikuwa wakirusha tu mabomu, sio kufanya ile direct confrontation, sio ile kupambana moja kwa moja. Wakirusha tu mabomu, Israeli inarusha mabomu, na wao wanarusha mabomu, na Israeli inarusha mabomu. Lengo lao hawa ambao wanaunga mkono Hamas walikuwa wanajua kwamba vita itakayotangazwa mbali na vita ya Israeli na Hamas, dunia itahama kutoka katika Israeli na Hamas na itahamia sehemu nyingine. Na nafikiri mfano mzuri tuliona wakati Iran wanarusha mabomu yao tarehe 14 Kuishambulia Israel, tuliona kwamba dunia yote ilikuwa imehama kabisa, imehamia katika mgogoro mpya baina ya Irani na Israeli. Matokeo yake mgogoro wa Hamas na Israeli ulikuwa kama umesahulika kwa muda. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kufanya hivyo, kujaribu kuzuia kwamba mgogoro usitoke, kwa sababu lengo lao wao ni kuhakikisha kwamba Palestina inakuwa huru. Na kutokana na hii sintofahamu ya kwamba Israel au Benjamin Netanyahu amekuwa akigoma kufikia katika makubaliano ya mwisho ya Hamas na Hamas, matokeo yake ni kwamba sasa hawa watu wa upande wa Hamas wameongeza mashambulizi, kana kwamba wanataka sasa wafanye ile escalation ya mgogoro. Wameongeza mashambulizi ili kuenforce kwamba jamii ya Israeli iweze kuerupt kutaka kwamba ipatikane ceasefire, na ndio maana tumeona kwamba kama siku mbili nyuma kwenye tarehe 3 ya mwezi wa 6 tuliona Hizbullah wameshambulia baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Israel. Miji kama Kiryat imeshambuliwa sana mpaka moto umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu Marekani ilikuwa inajaribu kufanya escalation management, mgogoro usihame, na wale wa watu wanaoisupport Hamas vile vile walikuwa wakijaribu kufanya hivyo mgogoro usihame, ili dunia jicho lake lisije ikahama katika mgogoro wa Palestina pamoja na Israel. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa pointi ambazo tumeona kwamba kwa nini kipindi hiki kimekuwa ni kipindi sahihi cha Rais Biden ku announce hiyo proposal. Lakini kwa nini Israel imekuwa inakataa? Kwa nini Benjamin Netanyahu amekuwa anakataa kwamba kufikia katika au kuitendea kazi hii proposal? Cha kwanza ambacho tunakiona ni kwamba kitendo cha Israel kutangaza kwamba wanakubaliana na proposal ya Rais Biden, maana yake huko ni kutangaza kushindwa rasmi. Huko ni kutangaza kushindwa rasmi, kwa sababu vita ambayo Israel anapigana na Palestina ni asymmetric war, na hii tumeizungumza katika vipindi vyetu vilivyopita. Ni asymmetric war. Unapozungumzia asymmetric war, maana yake ni aina ya vita ambayo inakusanya watu wawili, lakini wanatofautiana katika zile tactics za kupigana na capability na ule uwezo wao. Ukiangalia Hamas wanatumia guerrilla tactics, wanatumia staili za kushambulia na kujificha, kushambulia na kujificha. Ukiangalia Israel wanatumia mifumo ya anga na kuingia ile moja kwa moja. Kwa hiyo kuna some sort of difference, kuna aina fulani ya utofauti baina yao. Sasa vita za namna hii zinavyopiganwa kwa kawaida huwa zina hatua tatu. Hatua ya kwanza huwa lazima ufanye clearing. Clearing maana yake usafishe lile eneo, na hiki ndio Israeli amekuwa anakifanya kwa muda mrefu. Lakini hatua ya pili baada ya kufanya clearing huwa lazima umanage, usimamie, utawale lile eneo. Alafu hatua ya tatu uweze ku rebuild, uje kujenga. Sasa kwa Israel hatua ya kwanza ndio imekuwa ikifanyika muda mrefu, lakini hatua ya pili imekuwa ngumu kwa sababu wanaopigana nao wenyewe wanatumia guerrilla tactics. Kwa hiyo ina maana mnapokuja kutawala yale maeneo, almost wale jamaa wanakuwa wanatoka katika yale mahandaki au katika sehemu zao zilizojificha, wanakuja kuwashambulia. Kwa hiyo maana kumanage lile eneo linakuwa ni ngumu, pamoja na kwamba Israeli wamejitahidi kugawanya ile Gaza katika sehemu kama nne. Wamegawanya sehemu ya kwanza katika barabara ya Salahuddin Road ambayo inatokea kaskazini, maeneo kama Bait Lahia au Bait al-Hanun, maeneo ya kaskazini mwa Gaza, inashuka mpaka chini katika maeneo ya Rafa. Lakini sehemu ya pili ambao wameizuia ni Netzarim Road, barabara inayogawanya katikati kutoka upande wa mashariki kwenda katika bahari ya Mediterranean Sea. Lakini sehemu ya tatu ambao wameizuia ni sehemu ya Rafa Crossing katika Philadelphia Corridor. Philadelphia Corridor sehemu ambayo ni buffer zone, huwa haitakiwi jeshi kuwepo baina yake na Misri, yani baina ya mipaka ya Gaza pamoja na Misri. Kuna eneo, kuna corridor pale. Israeli pia wamekwenda kukaa pale. Na sehemu ya tatu ni katika buffer zone ambayo inaizunguka Gaza kwa ndani. Pia Israeli wamekaa sehemu takriban nne. Lakini pamoja na kukaa hizi sehemu nne, bado hii sehemu ya pili ya kufanya ile management ya lile eneo imekuwa ni ngumu, kwa sababu jamaa wanapia wanashambulia kwa kujificha. Ukikaa sehemu wanakuja wanakushambulia kisha wanapotea. Kwa hivyo inavyokuwa ni ngumu kwa hii stage ya pili, maana hata stage ya tatu ya kuja kurebuild, kujenga yale maeneo pia inakuwa ni stage ngumu kwa Israel kufikia. Na ndio maana hata logic ya kuharibu yale majengo, kupiga mabomu inakuwa haipo, kwa sababu stage ya pili inakuwa ni ngumu kuifikia. Kwa ina maana miezi yote 8 Ambayo vita imekuwa ikipiganwa, ina maana Israel wamekuwa katika ile ile first stage, stage ya kwanza ya kufanya clearing, na bado hawajaimaliza. Na ndio maana katika stage ya management inakuwa ngumu, na katika stage ya mwisho ya kuja kurebuild inakuwa ngumu. Na ndio maana siku za nyuma kidogo Waziri Mkuu Netanyahu alitangaza kwamba yeye hatakuja kuijenga Gaza. Kuto kusema ile kusema kwake kwamba hatakuja kuijenga Gaza ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba stage ya pili hajaifikia na ni ngumu kuifikia, na stage ya tatu pia ni ngumu pia kuifikia. Kwa hiyo cha kwanza tunachokiona ni hiyo kwamba akitangaza kwamba amekubaliana na ile proposal, maana yake kwamba wafikie katika kutoa jeshi kabisa au katika maeneo ambayo yana watu wengi, kisha baadaye je kutoa kabisa, then waje wabadilishane wale wafungwa, kisha baada hapo waje katika stage ya mwisho ya kurebuild. Maana yake Israeli itakuwa imeshindwa kwa sababu haijaweza kufikisha kugusa malengo yake, hata lengo moja haijaweza kukamilisha. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona kwamba kimekuwa kigumu kufikiwa katika makubaliano kwa hivi sasa ni kwa sababu ya washirika wa Benjamin Netanyahu. Coalition au muungano ambao Benjamin Netanyahu yupo ambao unamsupport yeye kuwa waziri mkuu umeundwa na watu watatu. Kuna mtu anaitwa Bezalel Smotrich ambaye ni waziri wa fedha kwa hivi sasa, na kuna waziri wa mambo ya ndani ambaye ni Itamar Ben-Gvir pamoja na Benjamin Netanyahu mwenyewe. Benjamin Netanyahu yeye ana kura takriban 30 katika bunge. Bezalel Smotrich ana kura 25 na Itamar Ben-Gvir ana kura 7. Kwa hiyo wanafanya kura 62 katika kura 120, maana yake wao wana kura za ziada takriban 2 mpaka 4 ndio zinazowafanya wawe katika uongozi wa serikali. Sasa ule muungano wanamwambia Benjamin Netanyahu kwamba ukikubali proposal hii ambayo itapelekea Israeli kuwa defined kwamba imeshindwa, sisi tutajitoa katika muungano. Tukijitoa katika muungano, maana yake serikali itaanguka. Serikali inapokuja kuanguka, nyuma Benjamin Netanyahu ana kesi ambazo zinamkabili. Kuna kesi ya ubadhirifu wa fedha, kuna kesi ya tukio la Oktoba 7. Inaonekana kwamba serikali ilikuwa ikijua lakini haikuchukua hatua ya namna yoyote. Kwa hivyo hili ni tatizo lingine ambalo Benjamin Netanyahu amejikuta kwamba yuko stranded, hajui aelekee kulia wala aelekee kushoto. Pamoja na kwamba watu wa upande wa pili, mwanasiasa kama Yair Lapid amemwambia Netanyahu kwamba utakapokuwa umejitoa katika serikali, sisi tutakuunga mkono, kama shida ni wewe kuwa waziri mkuu, tutakuunga mkono. Lakini bado limekuwa ni jambo gumu kidogo kwa waziri Netanyahu. Na jambo la tatu ambalo tunaliona kwamba linapelekea makubaliano pia kuwa magumu ni misunderstanding iliyopo katika serikali ya Marekani. Chama cha Republican wana opt kutumia mgogoro baina ya Israel na Palestina kama ni kura yao ya turufu kumwondoa Rais Biden madarakani. Na ndio maana Marekani imekosa kuwa pamoja katika lile wanalolitaka kwa Israel. Mfano, hivi sasa Waziri Mkuu Netanyahu, pamoja na kwamba ICC walikuwa wanataka watoe arrest warrant ya kumkamata, lakini pamoja na hivyo bunge la Congress la Marekani limemwalika akafanya presentation katika bunge la Congress, na hii ni mara ya nne. Maanake walioweza kufikia status hiyo ya kualikwa katika bunge la Congress mara nne mfululizo atakuwa ni Benjamin Netanyahu pamoja na aliokuwa waziri mkuu wa Uingereza katika vita kuu ya pili ya dunia Winston Churchill. Ina maana amekuwa highly respectable person, ameheshimika sana. Kwa hiyo amempa mwaliko na huo mwaliko yeye ameukubali. Kwa hiyo wakati Biden anazungumzia kwamba ipatikane ceasefire, wao wanamualika Benjamin Netanyahu. Ina maana wanakwenda naye opposite. Na kingine ni kwamba hata Democratic yenyewe ambayo iko katika upande wa Rais Biden imekosa ushawishi wa moja kwa moja wa Rais Biden, kwa sababu katika bunge la Congress walipiga kura juzi kuhusiana na kuiwekea vikwazo ICC kwa sababu ya lengo lake la kutaka kumkamata Benjamin Netanyahu. Inaonekana kwamba waliopiga kura kutoka Republican walikuwa ni 205, lakini kuna watu takriban 42 ambao walitoka Democratic wakapigia tena kura hilo, pamoja na kwamba serikali ya Rais Biden haikubaliani na swala la kuiwekea ICC vikwazo. Kwa hiyo misunderstanding ya moja kwa moja katika serikali ya Marekani kuhusiana na mgogoro wa Gaza na kuhusiana na wawe na msimamo gani kuhusiana na Israel katika swala hili pia imekuwa ni tatizo ambalo tunaliona kwamba linazidi kujitokeza. Lakini kingine tunachokiona cha mwisho ni kwamba kuna madhara makubwa yanakuja kujitokeza iwapo bill hii itakuwa imepita, kwa mfano ya Congress kuhusiana na ICC, maana yake kuna hatarisha kukosekana kwa judicial order ya dunia nzima, yani ile amri ya moja kwa moja ya kimahakama ya dunia nzima.
Kwa sababu kama Marekani itakuwa inakubali kumdefend mtu ambaye anaonekana na makosa ya wazi, maana yake kinachofuatia kila nchi inawezekana ikareject. Alipowekewa President Putin, Rais Putin, oda hiyo ya kukamatwa na ICC, nchi za magharibi zilipongeza sana, lakini imekuja kwa Benjamin Netanyahu imekuwa kidogo kidogo ni tatizo. Kwa hiyo kiujumla, hayo ni tuliona kwamba ni muhimu kuyazungumza ili kuweza kupeana faida kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika siasa za Mashariki ya Kati. Nafikiri tutaendelea kupeana update kadri muda unavyozidi kwenda na matokeo yatakapokuwa yanazidi kujitokeza. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, nikutakia muda mwema na kukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu.